Nilimsema kidogo mbunge wenu wa hapa Morogoro, ni rafiki yangu, lakini kwenye ukweli lazima uuseme. Rafiki yangu mbunge Aboud, na bahati nzuri yuko hapa, ni mwekezaji mzuri wa mabasi hapa Morogoro. Lakini kwenye miaka ya 96 kwenye viwanda hivi vilivyojengwa na Nyerere, na Nyerere apumzike kwa amani huko, alipewa viwanda viwili. Kimoja ni cha Maproc na kingine ni Canvas. Baada ya kutangazwa akaonekana yeye anaweza akaviendesha, na serikali kwenye mwaka 96 ikampa viwanda hivyo vikubwa. Kiwanda cha Maproc ndicho kilikuwa kiwanda kikubwa kinachotengeneza mafuta ambayo yako kwenye solid form. Mimi niliwahi kukitembelea kwa sababu mimi nimewahi kushiriki pia kwenye viwanda. Kilikuwa kinatengeneza mafuta ya maji maji, lakini na mafuta ambayo yako kwenye solid form, yako neutralized, yako deodorized na process zote na double refined. Tangu 96 kilijisukuma sukuma mpaka leo miaka 24 hakijatengeneza tena mafuta. Kiwanda cha Canvas ninyi mnafahamu, pamoja na nyumba zilizokuwa zimejengwa na Nyerere. Sasa unaweza ukajiuliza, miaka yote 24 kwa nini alikaa na hivi viwanda hata hakujirudisha? Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere aliko huko, machozi yake yanalilia kaburini, kwa sababu ajira za watu wa Morogoro zimepotea. Vile viwanda vilikuwa vinatoa ajira kwa watu wa Morogoro, na bahati nzuri watu wa Morogoro ni wapiga kura wake, ndio waliompigia kura. Kwa hiyo ajira ya Moproco ikapotea, ajira ya Canvas ikapotea, watu wakakosa ajira, wengine wakachanganyikiwa, ndoa zikavunjika, wapo wengine waliokufa, yeye akawa anawabeba kwenye mabasi kwenda kuwazika. Morogoro oye! Sasa unaweza ukajiuliza ni kipi kizuri, kuwabeba waliokufa kwenda kuzika au kutoa ajira kwa hawa walio wazima watengeneze pesa? Sasa hili sikutaka kuja kulizungumza wakati wa kampeni, kwa sababu ninajua ni mwanachama mzuri wa CCM, lakini kwenye hili la viwanda siwezi nikampongeza. Ni lazima niwe mkweli na ni lazima niseme ukweli. Na katika kitu ambacho kinaniuma mimi kama Mtanzania wa kawaida, mtoto wa maskini kule vijijini, ni jinsi Tanzania tulivyoingia kwenye mkenge wa kubinafsisha viwanda vyetu. Ile ni dhambi kubwa. Nimeenda Mtwara, nimekuta viwanda vilivyokuwa vimejengwa na baba wa taifa vya korosho havipo. Imefikia Tanzania sasa kuwa tunasafirisha korosho ghafi badala ya kuziprocess ili tutengeneze ajira, tupate korosho na tupate hata waste product kwa ajili ya shughuli nyingine. Ukishasafirisha malighafi nje ya nchi, ujue umesafirisha ajira na umesafirisha pesa. Na duniani kote kila nchi inapigania watu wake kupata ajira. Sisi kwenye ilani ya uchaguzi tumepanga katika mwaka huu mitano inayokuja tutengeneze ajira milioni 5. Milioni 8, samahani. Milioni 8. Sasa huwezi ukatengeneza ajira milioni 8 bila kuwa na viwanda. Huwezi, itakuwa ni ndoto. Na Nyerere haya aliyaona. Mheshimiwa Kabudi amezungumza hapa. Viko wapi hivyo viwanda ambavyo vilianzishwa na baba wa taifa? Mwatex, Mutex, Sungura Textile.
Viwanda vya zana za kilimo, viwanda vya nyama. Tanganyika Packers tulikuwa tunasafirisha nyama mpaka Ulaya, na tunaongoza kwa kuwa na mifugo mingi. Sisi ni wa pili baada ya Ethiopia. Ng'ombe zaidi ya milioni 34, mbuzi zaidi ya milioni 21. Hata hapa ninyi ni wafugaji. Ngozi zetu zote tulikuwa watu, ngozi zikibaki za wanyama zinaoza, wakati ngozi ni mali. Tanzania tunaingia kwenye taifa la kuagiza viatu kutoka nje. Viatu vingine vimetengenezwa kwa magamba ya miti, wakati tuna ng'ombe tunaongoza. Tanzania tunakuwa ni watu wa kuagiza mitumba. Tunalima pamba, tunasafirisha pamba ghafi. Wale wanatutengenezea nguo wanazivaa, sisi tunaletewa mitumba na bado tunashangilia. Ni lazima niliseme hili kwa sababu linauma, na nisipolisema nitakuwa siwatendei haki ndugu zangu wa Tanzania. Na ndiyo maana nampongeza sana hawa wawekezaji. Wameamua kujenga hapa, wametengeneza ajira za watu 75 hapa, wametengeneza ajira za wakulima. Nchi yetu 70% mpaka 75% ni ya wakulima na wafugaji na wavuvi. Hawa wameamua kuwasaidia hawa wakulima, na ndiyo maana ninawapongeza, lakini Aboud simpongezi. Jana nilimpongeza, leo kwenye swala hili la viwanda hapana. Nitafanya dhambi kubwa nikimpongeza, kwa sababu nitakuwa mnafiki na itabidi niende kwa maaskofu na mapadri nikatubu, nikapige magoti. Nimempongeza mtu ambayo ni tofauti na dhamira ya moyo wangu. Miaka 24 viwanda vimekaa, vingine vilikuwa vinafugiwa mbuzi mle. Kingine wakakopa CRDB, wamekichukua kile kiwanda. Sasa nitoe wito kwa CRDB, kiwanda kile lazima watafute mbinu kianze kufanya kazi.